Tusimame sote kwa kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza hadi 18. Josué chapitre 1er verset 1 jusqu'à 18.
Tunasoma katika kitabu ya Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 18.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua
Ikawa baada ya kufa kwake Musa, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema,
mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
Musa mtumishi wangu amekufa.
Haya basi,
Haya
ondoka, vuka mto wa Yordani,
sasa weye uende kuondoka, uende kwenye mto wa Yordani,
wewe na watu hao wote,
weye na watu wote hapa
mkaende hata nchi
mukende kwenye nchi
niwapayo wana wa Israeli.
mimi nilisema ndawapa wana wa Israeli.
Kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu
Kila mahali kwenye mtakanyanga pale nimewapa nyinyi, kama nilipoapia Musa.
nimewapa nyinyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka ule mkubwa mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa macheo ya jua, hapo ndipo mtakapokuwa mpaka wenu.
Ndio. Nchi yote ya Wahiti. Ndio. Hapa ndipo kutakuwa mpaka wenu.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako
Hakutakuwa mtu yeyote mwenye atakuwa sasa kusimama mbele yako siku zote za maisha yako,
siku zote za maisha yako, kama nilivyomwapia
kama vile nilivyosema na Musa mtumishi wangu
pamoja na Musa, ndivyo itakavyokuwa pamoja na wewe.
na wewe. Ndio.
Sitakupungukiwa wala sitakuacha.
Sitakupungukia, sitakuacha.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Uwe hodari, moyo mshujaa. Ndio. Amen. Tuikale. Tutaenda na ile pole pole mpaka tufike kwenye tuko tunafikiria. Kuna mtu ambaye hajawahi kuniona atie mkono yulu. Njoo kwa mara kwanza kuniona. Mungu akubariki sana. Mimi ni Reverend Pastor Moise Magaju. Nasimamia Communauté CEREMO Congo. Tuna makanisa Kalemi, Bukavu, hapa Goma, na kuna watoto wangu wako wanaanzisha Beni na zingine iko Kampala. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Niko nataka nizungumze la victoire dans la traversée. Amen. Njote tuko na waza njovi. Ushindi katika mapito. Probleme yenye iko muushindi hapo kwenye tuko tunazungumza habari za wana wa Israeli. Mhubiri mwenye alinitangulia akasema ya kwamba inabidi tukue tunaishi realite, lakini tusiishi maandiko ya wana wa Israeli, lakini sisi tuishi realite ya yale ambayo tuko tunaishi. Haleluya. Haleluya. Realite ya uponyaji, realite ya muujiza, realite ya kupata, realite ya kujenga, realite ya amani. Hatutakuwa tunafundisha Israeli ilipita mjangwa ikakuwa washindi, lakini sisi hatukukuwa washindi. Yale ambayo tunasema injili haivale mwili. Maana injili kuvala mwili ni kutia maandiko matakatifu kwa matendo, ile natuvalisha na sio mwili.
Kama tunajifunza maandiko matakatifu ili tupate kuishi kwa imani na tupate kuendelea katika imani na yale ambao wenzetu walipata, tuwe na imani kama Mungu aliyewafanyizia na si atatufanyizia. Hailalake, hashibake, hashindwake, yeye yule jana hata leo na milele na milele. Uliza aliye pembeni yako, nini Mungu hayakufanyizia? Mwambie yenye hayakufanyizia ataifanya. Hatuhubiri Mungu bubu, hatuhubiri Mungu kipofu, hatuhubiri Mungu kiziwi, hatuhubiri Mungu asiyeona, hatuhubiri Mungu asiyeonekana, hatuhubiri Mungu asiyepatikana, hatuhubiri Mungu asiyetenda. Lakini tuko tunahubiri Mungu anayeona, tunahubiri Mungu anayesikia, tunahubiri Mungu anayesema, tunahubiri Mungu anayetenda, tunahubiri Mungu anayeponya, tunahubiri Mungu anayefungula, tunahubiri Mungu anayepana, tunahubiri Mungu anayefungula watu, tunahubiri Mungu aliyepana kitu, tunahubiri Mungu anayefufula watu. Niko nakwambia na wewe hautafika mwana 2026 na Mungu hayafufua maisha yako, na Mungu hayakutendea, na Mungu hayafanya kitu katika maisha yako. Haviwezi wezekana. Tuko na Mungu mzima hapa ambaye anafanya vitu vikubwa hapa, anafanya vitu vizima hapa, anayefungula vitu hapa. Na kama haumuone wewe, nakwambia ukatalo itike, utaona ule Mungu mwa hii mwaka kabla hayaisha utamuona. Sema yawezekana. Ukipinga, ukikatala, vitafanyika. Na vitafanyika juu ulisema, lakini vitafanyika juu mtumishi alisema. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Unapoona vita maisha yako, jua kwamba una nyota kabambi. Haleluya. Kwa nini nirudie kwa maandiko, kwa nini Israeli ilipata shida? Kristo, kwa nini Israeli ilipata shida? Taifa teule. Ndio Kiswahili ile si vile. Mungu akikuchagula, jua ya kwamba umeanza vita na adui shetani. Ni kusema ukizaliwa mwa hii dunia, ukiona hauna vita, jua ya kwamba uko zero bure. Wewe na zero ni pamoja. Haleluya. Lakini ukiona uko na vita, jua ya kwamba vita yako itakubeba mushindi. Wewe kazi yako ni kusimama imara, bakia fasi moja. Wewe tumtafute Mungu na usimtafutie kila fasi, tafuta kwenye iko. Ukifika pale usimwache, umwambie mimi Baba ninakubana, kama kukufa na kufa na wewe, kama kuishi na kufa na wewe. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, kwenye utaenda na mimi ndaenda pale, kwenye utaishi na mimi ndaishia pale, maana mimi nilikuwa bure, lakini nataka nionekane na wewe. Hallelujah. Hacha niseme kitu kimoja. Israeli inapata vita. Na mwalileta mwa ile vita ni Abraham. Mungu anamwambia ndakupa hii nchi, ndakubariki, ndalikuza jina lako. Ukwenye utenda mimi ndaendako. Mungu kwenye wewe mwenye atakupokea atanipokea, mwatakulaani na talani. Kumbe kuko mwingine mwiko nasikia ile nini? Ile dili yenye Abrahamu iko na dili na nani? Na Mungu. Acha nikwambie, unaweza katala kujua mlozi, yeye anakujua. Unaweza kukatala kumupiga, yeye atakupiga. Unaweza katala sema vraiment mlozi hakwake, utamuona kwa macho wa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Acha nikwambie, kuzaliwa kwako kunaanza problem.
Be batakuya kuangalia ku hospitali. Batakuya kuangalia kisha unatoka ku maternité. Usiwaze wote walifurahi kukisha ulizala. Papa, niliona mtoto mdogo sana. Watu wa 3 semaines bana mloga. Watu wa uliza ile pembeni yako, watu wa semaine iko na nini? Trois. Hayajua asema alinitukana njoo nilimloga, alinichamba njoo nilimloga, alitembea na fiere njoo nilimloga. Hakuna kenye. Lakini wakuombie 3 mois, 3 semaines, Juma tatu. Haleluya. Mtoto anaanza kunywa dawa ya sumu à l'âge de 3 semaines. Kisha unakuwa nasema vraiment Mungu anaweza, shetani hakuwake. Kama hakuwake utamuona kwa macho atakuya kusalimia. Sikuogopeshe. Uamini, usipoamini, ujazwe, usipojazwa, shetani yeye atafanya nini? Atapiga hodi. Yesu anaingia mu 40 jours 40 nuits. Anamwambia merci, unamaliza se na mimi natadili nawe. Haleluya. Njoo mhubiri wenye alitangulia akasema, utakuwa unasema vitu mbona niko naomba vinakatala. Haiko njoo kuvikatala, njoo uombe. Panda kinga wangu. Panda hatua, usiache. Usikue lashi. Haleluya. Haleluya. Beba shafa karate banajua. Ukikuwa lashi wenzenu wanakuchangia ni bongo. Usitoke bana kukua bana kusukuma kukimbia, wote bana kukimbilia, pu banaanza kupiga vipasi. Donge ulishatoka lashi. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Mniambie yule papa mwiko pala anashikamate. Kuya baba, kuya, kuya, kuya tu. Kuya. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka example moja ya Israeli. Balisema kama tusikuwe tunafaa vitu vyenye vya mu Biblia tu. Bwana asifiwe sana. Karibu sana. Jina lako nani? Mpatie microphone. Na mpoze question moja. Jina lake nani? Jina lako nani baba?
Jina langu Mugisho Batumike Crispin.
Jina lake Crispin. Njoo ya dimanche. Haleluya. Ulimalizaka masomo wala hujamaliza?
Bon, nilikuwa nimekuwa diplômé.
Iko diplômé. Ulishatumika wapi?
Siatumika fasi yoyote.
Uko na nini? Ushauza moto?
Ah, siauza hata moto.
Kinga?
Siauza hata.
Bwana asifiwe. Hayauza na kinga na moto na viatu vya navala ni mabodaboda. Kwani baambie sasa. Bwana asifiwe sana. Huyu papa wenje uko namuona iko na mabodaboda. Wenje uko naona hana kinga. Wenje uko namuona hana moto. Wenje uko namuona hana nyumba. Wenje uko namuona hauna gari. Lakini katika ulimwengu wa giza ama wa roho, au anajua vyenye iko navyo. Nani mwalimuona msiku zilizopita? Mlimuona? Alikuwa anatembea yeye. Sasa mzee. Si yeye huyu. Sasa mimi nauliza hivi, mzee yake huyu, siko naelewa. Wewe Bwana asifiwe. Huyu alikuwa mzee. Sigarso hapa uko na miaka ngapi hapo? Haiko vya nguvu. Na miaka ngapi?
Niko na 20.
Ala de venta iko na nini? Hakuna. Lakini vita ye iko nayo inashinda yako wewe. Inashinda ya hii kanisa uzito. Bwana asifiwe.
Meo wakati utamuona mkartie kwa anatembea na bodaboda, wewe unamneglige, lakini katika ulimwengu wa roho najua kwamba huyu baba kesho atakuwa tajiri, kesho atakuwa mfalme, kesho atapata kitu, kesho atafanya hivi. Wewe unaona vile vitu vya uko naona, kumbe yeye katika ulimwengu wa roho haiko ndio vya iko naona. Bwana asifiwe. Hangekuya hapa si kama nakufa. Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Anakuya iko mzee, iko natembea hivi. Njoo iko natembea, hawezi simama, hawezi ikala, hawezi fanya chochote. Ulimwengu wa giza naona nyota. Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Sasa sikia nikwambie, Crispin, maisha yako uiwakie Mungu, umwamini Mungu, umtumikie Mungu, njoo parapluie, njoo maisha yako. Pasipo ile hii vita yote hawezi imaliza. Hawezi jua omba. Lakini sio kwa watu wengine, naona piga, piga, naona piga na hakuja na ile iko nafanya nini? Iko nafaka. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Tukamate hili kwa Israeli. Israeli kwa wanaiambia mtatawala. Huyu yeye iko busingizi. Ukimuuliza bana kufuatia nini? Haku. Bwana asifiwe. Hana chochote. Diplome wa bure na hajue kama na diplome yake samoya haya ile gombolaka. Bwana asifiwe. Lakini vita yake ndio traverse yake. So namuona mjua na mneglige. Katika ulimwengu wa roho wako unajua kama huyu mtu ni wa ajabu, ni wa hatari. Kama hatubebe hii nyota hatuwezi. Ni kusema katika familia huyu njoo anajua, njoo mwenye iko na nyota kuliko yote dunia, katika yote familia yote mzima. Narudia kusema katika jamaa yake mwenye iko na nyota, mwenye iko na utajiri, mwenye iko na kila kitu ni nani? Ni yeye. Sasa ulimwengu wa giza hauwezi itika ile utajiri akwe nao. Inabidi wamfanye kilema. Sijui kama haiko kilema, wamuzekeshe na hayapata miaka ya uzee. Bwana asifiwe. Ndio maana kwambia ukiona mlozi msamehe. Juu naye sasa kuona hatakusamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Israeli napata promise. Na huyu naye alizaliwa kuna promise iko kukichwa yake. Ndio maana hayakufa. Ilibidi atoke Bukavu. Akitoka Bukavu inabidi akuye hapa. Sana akuye hapa ndio Mungu amwambie mwanangu hautakufa. Ona kanisa iko pale uingie ndani. Sifa kwa Bwana. Unajua anatoka wapi? Kule Katindo de. Sio vile? Njoo kwa anatoka. Sasa mwenye alituma anakuya hapa ni shangazi yake ule mama mwenye na aligonjwa ka 14 maladi. Haone kama hapa watu biko na nguvu. Haiko 14 ule mwenye alikuwa na seta iko natoka damu. Haone kama ni bulozi ya nguvu. Miaka 7 mwenzenu aumurumie na mwatatamu saidia nao nammaliza. Na katoto kanata ota nako kwa wanafanya nini? Wanakafata. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Niko naambia mtu mmoja, malgré traverse, Mungu atakushindania. Atakubeba munjia ya baraka zako. Atakufikisha mahali ambapo jamii ilikatala kufika, wewe utafika. Kuna yule ambaye tunaamini iko yule ya walozi, iko yule ya wachawi, iko yule ya giza, iko yule ya kila yeyote anayesimama. Yeye aliyekuloga ni mwenye alimuumba ni Mungu na ana uwezo ya kumponda yepe. Haleluya.
Huyu papa hayapata moto. Hana gari hata saa yangu. Hana kinga. Hayasalata. Hana lugu mibili. Iko zero. Lakini malgré yeye ni zero, yeye ni tajiri. Yeye ni mkubwa. Yeye ni wa ajabu. Katika ulimwengu wa giza hawa habiko wanaona vyenye tuko tunaona. Ndio maana nakwambia fanya angalisho wakati ambapo unaona maisha haisha, inaingia mozoruba, usiende kwa mganga yoyote, enda kwa Mungu. Huyu baba angeenda kwa mganga bangemwambia nini? Mgongo isha katika, kila kitu kyote kisha katika, hatawezekana. Sio vile? Rudia waeko. Bwana asifiwe. Unamuona unawaza ni jeni. Lakini juzi tulimuona nani? Bwana asifiwe. Kale ka grand frère iko saka liko mu repetition. Kale na mu repetition. Haleluya. Mwende muniletee hako. Niko nataka niseme ni materialize juu tuweze kuomba na ujue vyenye uko naomba. Munitie kale ka grand frère. Tate yangu basi. Mimi niko jeune. Yeye ni tate mwalikuwa ashatembelea kufimbo. Bwana asifiwe sana. Israeli ndio pale kwenye anasoma Mungu anamwambia Yoshua. Kitu cha kwanza akamwambia Musa, Musa munaenda mbele muende. Kitu cha kwanza kile balikutana bakakutana nini? Bahari ya Shamu, Mer Rouge. Sifa kwa Bwana. Sasa banakutana Mer Rouge, vyenye vipitikana ni nini? Kukako obstacle. Or obstacle yenye ilikuwa pale balimwambia kama anaenda wapi? Banaenda Kanani. Eske balimwambia kama atakutana Mer Rouge? Huyu baba sasa alizaliwa, balijua kama atakutana na vile. Na wewe ulizaliwa, unajua kama utakutana na vitu vya vile. Grand frère venez. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnaona huyu mtoto? Si mnamuona? Iko na nini? Kilote peke banamuziaka. Chemise banamuziaka. Mafuta banamuziaka. Na ndazi bakimwima anali. Si yewe. Bwana asifiwe. Lakini huyu mtoto mwe mnaona hapa alikuwa anatembelea kufimbo. Bwana asifiwe. Huyu mtoto balozi wakamfanya tate wa kutembelea wapi? Kufimbo. Kama atembee kufimbo, anaona iko natembea, anabana mgongo juu hawezi tembea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema katika ulimwengu wa giza wanajua katika kiuno cha mtoto kuna nini? Kuna waraisi, kuna wakubwa wa nchi, kuna wa evangelist, kuna wanabii, kuna watu wazima. Sasa inabidi wafanye nini? Baanze kuharibisha kiuno chake. Destiny yake itaharibika na iko bebe. Ndio nakutana mtu biko bana opere opere, oh hernie, oh hemorrhoid, oh sijui ni, wana waza ni vya kweli, kumbe vya kweli habiko. Vyenye biko wanatafuta ni kitu kenye alifanya nini, alikuya nayo. Ndio anaolewa anawaambia sasa no no. Haiko nani? Iko faible kukitanda, hawezi kitu. Kumbe vile vyote walishabibeba wapi? Munganga mwenye alimuopere kumbe naye ni wa kuzimu. Ndio naona medicine naye ni sataniste mwingine. Ule sataniste naye anakuwa anapasula naye na anabeba vingine. Longo mtoto anabakia vide. Hallelujah. Kisha wanasema non non, c'est à cause des opérations qu'il a subies quand il était encore jeune, c'est pour cela qu'il est encore enfant, c'est pour cela qu'il n'est pas des enfants. Kumbe haiko vile vya iko nasema, haiko français ile. Ni franglais.
Haleluya. Huyu mtoto iko nini? Mimi nawauliza hivi. Papa, huyu anaweza tembea Saturday? À son âge. Bwana Yesu asifiwe. À son âge, miaka yake. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Mwenye alikuwa anamleta na mnyangula. Hawezi weza kuikala. Akitembea inabidi wampe fimbo na anaenda anatembea hivi Saturday. Miaka yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nyota ya huyu mtoto ndio jaribu yake? Lakini probleme ya huyu mtoto ni étoile iko nayo. Ni traverse yake ya kusema inabidi tumumalizie, kwa kuwa Mungu yeye akikupatia, Mungu yeye akikuahidia mpaka atimize yenye alisemaka. Ndio maana huyu mtoto akingali. Donc kwenye mimi nilikuwa, Mungu alikuwa anataka nikuye Kongo, nikuye Goma, siku moja tukutanane na huyu mtoto afanye nini ili apate kuishi neema yake, baraka zake, kila kenye Mungu alimwahidia akipata. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Na mwita grand frère Jumisi ya kunja mgongo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nani mwalimuonaka kwa sali kuyaka? Mlimuonaka? Niko sana niko nasema bongo. Papa. Sasa baba kimuona banasema non non, l'enfant gravement malade. Gravement. Vitu haviendeke muyeye. Kisha na banganga bana diagnostiquer wanakuambia je vois toutes les choses là ne marchent pas. Amen. Imagine mtu anamwambia non non, tia 14 maladie. Utaishi hai? Enda waego grand frère mu repetition. Anaanza kimbia, mamake ananiambia sasa no, vraiment mtoto ashakuwa mkaramusi sana. Ae, mtu saa mwingine anapiga mashite zote. Sikutosha retare. Bwana asifiwe sana. Sana tosha nini? Mtu saa mwingine, si ni kweli? Jua uyafuga kuku, kuku zikishi kama unazipatia chakula asubuhi, haukuipatia sotafika duzere, kama hazikukulane saa utafika mwezi takuluma. Ni juu ya nini? Unijiprive liberté na chakula. Sasa na yeye mwenzetu yuko anatembea. Tuchapie Yesu makofi. Ambia aliye pembeni yako, shida yangu haiwezi shinda Mungu. Aliyeponya ule mtoto na mimi ataniponya ili nifike mwa ahadi yangu. Sema ataniponya nifike mwa ahadi yangu. Acha niseme hakuna siku Israeli ingefikaka Kanana na bakingali mu problem. Ilibidi probleme zife nini? Unajua tulipita mu probleme depuis janvier février. Niko nataka nikwambie ufike hii siku zinabakia zote zideklare ni ile sans effet. Vyenye vinabakia havina nafasi, havina maana, havina tena nguvu kumaisha ya. Ese kwa mwanaamini hili? Biblia inasema Musa kisha kukufa, mtu mmoja akaitwa jina la nani? Ya Yoshua. Njoo Mungu anamwambia Yoshua. Mfransa ndio wanasema mzuri. Aseme anaenda.
Uende, ndakuwa pamoja na wewe sawa gisi nilikuwa pamoja na mtumishi wangu Musa. Hii nchi yote niko nakupa. Eska alimupa hayo? Soma pale baba. Nani mweko na France? Kwani soma simu France? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hivi. Na mimi nishazeeka. Naanza ona mbali. Inasema musenki ndio naanzia. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi. Comme j'étais avec Moïse. Je ne te laisserai point. Je ne t'abandonnerai point. Fortifie-toi et prends courage, car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays que j'ai juré à leur père de leur donner. Sasa wakusikia vile anaanza cheza kama wataipata. Haleluya. Ndakupa hii nchi niliyoapia baba zako ya kwamba ndawapa, na wewe ndio utafikisha hii taifa. Kisha akamwambia, lakini mtakutana na nini? Na mto Yordani. Mtaitambuka. Sasa njoo mkisha itambuka, mnaingia sasa Kanana, ile nchi yote. Anaanza baambia mtakutana na mto, mtaingia pale, mtakutana na fleuve. Iko nawaambia vile, habambie kama inabidi watambuke mai, inabidi wafike wakutane baadui, wakutane kuta ya Yeriko. Acha nikwambie, kama wewe uko na ahadi ya Mungu, simama tu. Usibabaike. Usimfuate shetani mubi yake. Adui wa kwanza nilisema ni kusikia boga. Njoo kitu cha kwanza naanza mwambia usife nini? Usiogope. Juu ya nini anamwambia usiogope? Bwana asifiwe. Hata njo bana mwambia mama nena hapa, mimi nataka kukubariki, nataka kuinua, nataka fanya nini? Sana ameona vinainuka. Njoo vilikuwa vinavyo vinaoza. Kisha naanza sema c'est comme si Dieu ne me connaît même pas. Ile yuko nasema c'est comme si Dieu ne me connaît pas, donc uko unafungulia shetani breche. Anamfungulia njia. Donc naanza ona Mungu kama ni bebe. Na nataka kupatia. Kisha wanasema mbona hayanipatia? Wewe unapenda kupatia na wengine na mai kingali. Sitakumeza. Kama unanisikia. Haleluya. Kenye Mungu alikwambia atakupa mpaka kitafanyika tu. Na maombi yangu na kukuelezea kwako leo, usikazi, usikwake nasema Mungu vya nyonge nipatie vipatie watoto yangu. Wewe uko hapa, wewe ndio Mungu aliongea naye na yeye ndio akupatie. Mungu angalie miaka, Mungu angalie siku, Mungu angalie wakati. Biblia inasema siku 100 ndio ngapi? Siku moja. Sasa yo nilishazeeka, nani mwalikwambia? Haleluya. Haleluya. Sikia niseme kitu kimoja, badada mtakomprendre na basomi batakomprendre na watasikia mbaya anafika kunyumba hivi tuko mshene anakunywa maji ya baridi kwa jina la Yesu. Kama Mungu anakupa intelligence, anakupa kipaji, ndio kipaji, karama yako ina nyi waimbaji. Usiwaze kama ile uimbaji anakupa hiyo iko kama vile mtu mwenye iko nauzisha samaki zezisha vunda, anazipakala mafuta juu ile mafuta wakati itafanya nini? Watu wanafanya nini?
Sio kama unanisikia. Huduma yako Mama Elise, wakati unaimba, imba saa mwenye hauya kwako. Juu ya nini? Ile huduma ya Mungu anakupa, anajua kwa nini anakupa hayo. Kuna wakati mmoja kuko gradia anapenda kuimba, pale pale anakupata. Kenye utafanya haiko tena vya kuimba, venye unafanya ni comportement. Changer sasa comportement, unajua nini kwa mama sio wa nyimbo. Directement Bwana anakupenda. Nikusema karama, buyana, hali ya utoko nayo ni ndoano. Hausikii wewe nakwambia. Hausikii. Haleluya. Buyana ye uko nayo ni ndoano. Ambia ile pembeni yako, niko na ndoano hapa. Karama yenye uko nayo ni ndoano. Sijui kama unanisikia. Ni ndoano njo ikivutiwa hapana kitapotea. Sasa sikia. Sikia niseme hivi. Sona furaha iko pale. Akingali jeune fille. Akingali napakala mafuta yote na mbana bana sana. Kesho akiolewa Bwana na muoa, weusi yake na kuwa double. Juu ya nini? Mungu yeye alimpatia tu ile weupe ya ile wakati ya kufanya nini? Ya kuatile. Sasa kenye kinafanya sasa kwake tabia yake ibadilike. Buyana haikwake siku zote na karama haikwake siku zote. Wewe balimba jana iko njoo biko tulimba ni bongo. Mi haoneka mimi na vingia ngiamu. Omweba mama wanashikazaka tani muzeme anapiga piga tu asi. Haoneki si mama yake na sifa anashingia kama. Haya. Bibiishe tu. Iko tu vile. Haleluya. Niko naambia dada mmoja hapa, buyana uko nayo isikusumbue. Ile buyana uko nayo ni ndoano ya Bwana akupende, anapokupenda na kufikisha mnyumba, jua ya kwamba mie égale zéro, je commence une autre chose. Hayonaga dada mwenye alikuwa akiana hanawe tena, mejua alishapata. Si ni kweli? Anamaliza na mwezi ajipodoe. Hiko mwake. Au alikuwa mwembamba, anafika mnyumba anakuwa Bwana atamkatala. Sasa tena pita munjia, banaume bana mfariji. Félicitations bwana, bibi yako ananepa sana. Félicitations. Ya, juu ya nini? Juu Mungu ampe kibali tu mwa ile bunyumba. Na nyamazia yangu nisikwaze watu hapa. Kwa mtu mwenye wanauziaka kitanda ya watu wa migongo, juu ndo alala hako. Iko hapo mnaionaka. Haishukake, haipandake, iko tu vile. Sasa njoo yangu ile. Mwili yangu hainipermettre nilale kukitanda ya wengine. Mevike bwanako yeye atakusupport. Tabia yako ishange. Tuko tunaenda mu 2026. Change tabia yako. Ile ni entre parenthèses. Nilisema mvigobe, sasa mnafika kunyumba, mnakunywa maji ya baridi na sifa zinafanya nini? Sinamrudilia Mungu. Kama ulikuazika utanisamee tu, sio utafika kunyumba. Jua hata nikwambie sasa unisamee, utakuwa na waza sasa vraiment papa nisema. Haleluya. Haleluya. Vraiment Papa Christian, mimi napenda kama na mke ba mwanya. Sasa mnyumba utakuwa nacheka. Mwanya si ni ndoano ya kukamata Christian wa mwanya. Mu nyumba mtacheka. Est-ce que mko mna comprendre kile kitu? Vraiment Banamuke ba mwanya mimi napapenda sana. Kisha kila kadogo bibi yako anakucheka. Hii mko ngali ba fiancé. Sasa mtafika mnyumba mtacheka. Ndio wanu ishafanya nini? Ishabana. Hata kuchekea hata. Kwa mtu mwali niambia vraiment unaona bibi yangu si banamuke ba mwanya wote wanachekaka. Bibi yangu hachekake na maliza kata 5 mois na siona ile mwanya. Oro ndio tumami unakoa. Nikamwambia utaoa dunia yote mzima. Jua wanamke walishaanza zitia hao bopeki. Yenye Mungu alikupa ni ndoano. Amen. Ndio maana niko naambia badada msinenepe huku nyuma. Mwenzenu walimupenda ndio ilikuwa ndoano yake. Sasa weye mimi napenda tu mwanamke bibi kwa wa miss. Anakuwa anakuona so napita anafaa tu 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 tu. Kumbe mwenye yuko naangalia ni nani? Ni miss. Kisha paka kisha namtumana hapo gradi hata kama uko na tachena tuko mkanisa. Nisemeshe fulani. Hivi na uko nasikia. Amen. Iko wapi? Huyu nana kwa evangelist? Aha. Kama namvuta mba evangelist. Evangelist mwiko na tache mkanisa. Ndio pastor iko nasema ya kutache. Donc yeye imahubiri haimuinteresse, iko désinteressé na byeni kwamo. Kuko mwanaweza kupendea ile gilet. Omwa kuinteresse. Bwana asifiwe. Israeli bananza ipatia pei yenye hawajue, habayaonaka. Bawili ndio balifaona, Kalebe na nani? Na Yoshua ndio banaijua. Oro saba kwa banabauliza biko hai ase kule. Fanya angalisho. Kuko nini? Kuko panzi, shini panzi. Abo ni manini? Ni banake, ni bajabu. Sasa mwa ile nchi ya bajea ndio biko banakuambia wingi. Juu ya nini banabambia vile? Kwa kuwa watu wa ahadi hawakuwake na vya kidogo, banapataka vya ajabu. Sikia nikwambie, wewe ambao uliamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hauwezi pata sawasawa na mpagani. Sisi tumeahidi, Bwana ametuahidi vitu vikubwa na inabidi tuvipate. Niko naongea tena. Wewe sikuwa naomba baba watoto yangu njoo patie vyangu. Na kama uko na ile ahadi enda. Shi tutakula. Miaka ende iishe tutasema pata. Haleluya. Ambia ile pembeni yako, fanya angalisho siku sasa. Haleluya. Mwambie atopane Sara. Atopane Ajini. Mwambie atopane Ajini. Azale Ismaeli. Isaka atafanya nini? Tu. Haleluya. Traverser la victoire dans la traversée inabidi kukuwa na imani. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, fanya angalisho sikuwe na nini? Na boga. Amen. Kitu cha kwanza kitatuma ufike ni boga. Tulikuwa hapa. Amen. Aba vita ya M23 ianze, aba vita. Mungu alituambia ka vita itakuwa. Ikafika hivi, bakasema tena watu wataingiliwa manyumba, watauao. Njoo bwene bakafanya nini? Bakauao. Mungu akatuambia vita itakuwa. Ava ile bakatuambia moto itakuwa njoo volka. Bakasema tusiogope, hakuna kitu kitafanyika. Tukafika. Korona ikakuya. Mungu akatuambia korona inakuya, msiogope, hakuna wa kwangu mwatafanya nini? Atakufa.
Haikuisha. M23 inakuya, Mungu anatuambia je vais vous protéger. Si watu walikufa. Si tulifanya nini? Sasa hatukukuwa na boga. Malgré wengine walikuwa na boga, si tulikuwa sana sauti ya nani? Ambia aliye pembeni yako, hivi uko na sauti ya Mungu hautakufa, na vita itakuya tutaiponda kwa jina la Yesu. Kila mlozi na mchawi mwenye atakufungia njia usifike, wewe utafika kwa jina la Yesu. Akikatala tutamponda kwa jina la Yesu. Tumepewa fimbo tutampiga kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema wakafika mu Jordan. Sema Jordan. Mbele bafike mu Jordan, Yoshua tena anatuma watu wa nini? Wengine waende wapi? Kupeleleza. Juu ya nini alipeleleza? Kama hauyalota ndoa, hawezi ingia mundoa. Mungu nipe ndoa yenye hauyalota hata. Bwana asifiwe. Ilibidi baende angalia kwenye watafanya nini? Wataenda. Haleluya. Ona lotea wengine walilunga meweye. Amen. Amen. Biblia inasema Israeli inafanya nini? Inafika mbele ya Yordani. Uliza aliye pembeni yako, vipi probleme gani ulifika mbele yayo? Papa Christian, niliposoma Biblia nikaona wanasema Biblia msenke ya kwamba ile Jourdain ilikuwa ni periode ile yenye Jourdain ilikuwa donc ni mtoni inavimba, mtoni na yala. Bwana asifiwe. Ilikuwa mtoni na yala. Sasa mimi nataka nikuulize, mtoni na kuyalia aye, majaribu, problem, shida unaiona na kuyalia, unajiuliza niende wapi, nifike kwa nani, nani atakapo nisaidie? Haleluya. Ashukuriwe Mungu kwa maana nilisikia kitu kimoja pale, nikaona kumbe Israeli haingevuka bila Yoshua. Haleluya. Haleluya. Israeli haingevuka kama Yoshua haiko. Maana Yoshua ndio alikuwa na kode ya kuvukisha Israeli wapi? Kwenda Kanana. Sasa kisha Musa alikuwa na kode. Mungu alipomaliza misio na Musa anachagula mwingine, kisha anamwambia haiko tena wewe njoo Musa. Mi Musa alikuwa mtumishi wangu, wewe ulikuwa mtumishi wa Moize. Hivi sasa wewe ndio unajua gisi Moize anatembeaka. Sasa na mimi nabakia na wewe. Wewe ndakuwa na wewe sasa gisi nilikuwa na mtumishi wangu Musa. Donc kode zaliambiaka Musa naye akafanya nini? Akazirepete. Sikia, wakati ambapo Mungu aliongea na Abrahamu akamwambia ndakupa nchi, ndabariki uzao wako, mwenye atakubariki atabariki. Abrahamu akakufa, ikakuwa Isaka. Wakati Isaka anamaliza akamwambia mimi Mungu wa baba yako niliyemwambia ndampatia nchi, ndakuwa pamoja na wewe jinsi nilikuwa pamoja naye. Isaka anakufa, Yakobo anakuya. Yakobo naye Mungu anamwambia mimi Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na we Yakobo, ndalikuza jina lako, ndakubariki, na mwenye atakubariki atabarikiwa na wewe. Ni kusema wakati Mungu anachagula mtu, anachagula mtu mwenye alikuwa mwaminifu. Kwa nini? Kwa mtumishi wa Mungu. Acha nikwambie, kama haone muujiza kukanisa hili, usikuwe na kuya. Bwana asifiwe. Naongea hivi, kama hauone muujiza mwa hii kanisa, uende.
Hatuhubiri Mungu, tulisema hatuhubiri Mungu nani? Kiziwi. Mungu. Tunahubiri Mungu anaona, anayesikia maombi na anayetenda. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Hatutavuka Jourdain kama hatuko na nani? Na Yoshua. Probleme takuingia yako, probleme itakuyalia. Shida itakuishi kila siku. Haleluya. Utaishi mu probleme ya kila leo kama we hauende kutafuta mtu wa kodi. Bwana asifiwe sana. Hakuna beba natushinda mwa hii dunia sabalozi. Papa mulozi kwenye alipata anatokako. Na kila mwenye anapata probleme kwa kana mbeba wapi? Kwa ule ule mulozi. Na habatokea hako. Na mchumba za maombi. Mtu mwashate sikia mchumba wa maombi anaenda tu hako kuteseka tu, kuhangaika tu. Kuko pepo moya ya mchumba wa maombi ya ushawishi. Unajua ndio kusema anasema eh? Unajua kisema kushawishaka? Mwanangu, mwanangu, ukitoka hapa nyota yako itazimika. Mwanangu, mwanangu, bakia hapa. Mwanangu, mwanangu, toka usitoke hapa. Mwanangu, mwanangu. Na njoo kisuko na bakia pale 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 pale. Unapata grade pale, licence pale, unapata master mule. Mchumba maombi uko unapata mu master. Me probleme kingali. Na sio nataka ukitoka na nyota na nani na unabeba na baraka zako. Baraka zako zinakuwa unaziacha. Na wewe unasema nibakie hapa. Una bituruturu vya waporo wanaambia watu wote kama Mungu anakuwa na watu yote na anaongea na wote na Mungu anajibia wote. Haleluya. Kanisa kuna baba mchungaji, sio kisema anamuitaka. Tena wanamuita malaika. Na Mungu mbele aongea naongeaka na malaika. Na Mungu mbele anaonaka baba lakini haonake. Kisha akibariki watoto nani mwana analomba baraka za watoto? Sai par exemple, nikamatia kwa mwingine example. Suko na watoto. Kuko nana nani? Sasa imagine kama tuone Enise iko na Android utafaa. Ataanza muuliza nani alikupatia, ilitoka wapi? Mungu naye ku Mungu wake. Nataka nikwambie, siku utakuka mwa hii kanisa kama haiko yako, hautabarikiwa. Enda tafuta kanisa yako, Mungu kwenye alikuambia uende akupatie vyenye anataka akupe. Haiko kila mchungaji jo mchungaji wako. Haiko kila kanisa njo kanisa yako. Haiko kila kanisa njo kanisa iko amo Mungu. Unajua amkuya hapa bure, sasa mnakuyaka kunitia mproblem. Bwana asifiwe. Papa, kupata 1000 personnes haiko success. Ni 1000 problème. Unaweza kosa kuniambia lakini mimi niko najua kama j'ai 1000 problèmes que je vais défendre demain. Hallelujah. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel aseme mchungaji mwenye hawezi kujua kuchunga kondoo atafanya nini? Batamunyang'anya azu. Wewe acha nikwambie, Mungu alinyang'anya wale wachungaji yako wewe ukuye mwa hii kanisa. Ase batamunyang'anya hapo.
Na kisha batamnyang'anya na batamnyang'anya na ufalme wa Mungu. Maana yeye kitabu cha Warumi ndio anasema aseme Waebrania aseme sisi ambapo tuko watumishi tumefanya nini? Tumechaguliwa tuwaheshimu, kwa kuwa sisi tutapanaka hesabu ya watu wenye tulifanya, maana sisi ndio tuna veiller kuma nini? Kuma nafsi zao. Donc haiko Mungu. Eske mnajua ile? Donc haiko Mungu ndio anaveiller kuma nafsi zenu. Ni mchungaji. Kama mchungaji aveiller kuma nafsi zenu, mtagonjwa, mtakufa, hamtapata, hamtabarikiwa, hamtaendelea hata siku moja. Ni vya nguvu hivi vitu. Haleluya. Haleluya. Sijui kama aseme parce que c'est lui qui veille sur vos âmes. C'est pas Dieu. Aseme mheshimu wale wanaongoza, kwa kuwa wao ndio wanafanya nini? Wanakesha kwa ajili ya nafsi.
Tunasoma kitabu cha Waebrania sura 13 mstari 17. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa huzuni, maana ingewafaa nyinyi.
Ndiyo. Wao Ndiyo.
Amen.
Batani hesabilia mama Melvin alikuya ulimpatia nini? Nene naliingia mbele ulimfanya nini? Merci alifika hapa ulifanya nini? Ndio kukuwa mchungaji haiko bugali na maragi. Ni jaribu. Na ukiona mchungaji mwashaanguka, wewe piga shita hata difo utoke kwa iko. Biblia inasema, mimi nakwambia hivi, kama unatoka mkanisa fulani, haiko wewe ndio ulitoka hako, Mungu ndio alikutosha hako ukuye hapa. Kwa kuwa Yoshua iko hapa, iko nabeba watu wapi? Kanana, mahali ambapo Mungu alikwambia utaenda. Na mimi nataka nikwambie mpaka hii mwaka haitaisha na wewe Mungu hayakuvukisha mkiwango kenye uko unapitilia, maana umekutanana na Yoshua. Haleluya. Mungu akamwambia Yoshua, bapitishe banani, bapitishe wale watu mbele, bazee, sio vile, babebe sanduku, wanapokanyanga mumai, mai itatulia. Machi na ifani nini? Sasa Musa ilikuwa fimbo, au analeta sanduku la nini? Oro katika sanduku la agano mlikuwa nini? Neno la Mungu, mlikuwa fimbo. Ndio hakuna kebaliacha. Walibeba tu, walijua kama mwenye yuko anapita hapa ni Musa. Kila kenye utaomba kwa jina la Mungu wa Musa kitafanya nini? Kitatimilika bila wewe kuomba, maana Mungu anajua Musa. Na bahari ilijua Musa, maana ile fimbo ilikuwa nini? Msanduku la agano. Haleluya. Bahari iliona fimbo. Sasa pale mwenye biko banabeba, biko wanaona sheria, biko wanaona amani, na biko wanaona nini? Fimbo. Haleluya. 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 Ambia ile pembeni yako, tutapita mbele. Tutafika mwaka inakuya. Sema itakuwa mwaka inakuya. Tutabeba mana. Baraka zetu zitatufuata. Hatutaacha kitu. Biblia inasema katika pale pale kwenye alimaliza sema akasema, na vyote vyenye mko navyo mwanze vikusanya juu muende wapi? Mahali pale ambapo Bwana aliapia baba zenu. Ni kusema mtu ambaye anaenda Kanana hakuna kia kwake kinabakia nyuma.
Haleluya. Traverse ya kwanza, kitu cha kwanza nisema acha boga. Ya pili, kuwa na imani. Ya tatu, kuwa na mtu ambaye atakufikisha mdestiny yako. Haleluya. Batu wote habiko sasa kukufikisha mdestiny. Amen. Nimalize kusema, kesho naendelesha. Baba yako anaweza kukatala, mama yako anaweza kukatala, lakini Moiza hawezi kukatala. Haleluya. Ngoja niwaambie kitu kimoja kia nguvu. Nilishaona maisha ya kitumishi ni maisha mabaya zaidi ya yote. Ukisikia weye mtoto wangu wa imani ukigonjwa, ndasikia mbaya kuliko watoto mimi nazala. Na sijue juu ya nini. Nisijue juu ya nini. Amen. Sifunge telefone, silalake, sifanye chochote, saa yote tu. Oro, mtoto wangu akigonjwa, inaona tu c'est normal. Kisha mama yenu anaanza niambia, wewe unaona vraiment watoto wa wengine ndio nahangaika. Niambia wengine ndio bai. Si wale ndio wangu nao. Huyu hapana, la charité bien ordonnée. Nikamwambia ordonnée ni mkanisa. Naweza kosa kufikisha ba kwangu, nyinyi nabafikisha. Hey. Hakuna kitu cha mbaya saa hiki keniko hamu. Nawaambia kweli, kukuwa mchungaji wa kanisa tena hivi niko mchungaji wa makanisa, je jaribu. Ba huku probleme, ba huku probleme, ba huku probleme. Unakosa niende wapi? Nishigabula mara 10, mara 7. Na unakuwa na moyo akababa. Wa kuchamba. Mimi siaona kitu. Sasa wewe Mungu wako alishasema nini? Mwingine anakuambia sasa papa, mimi nataka kuya kulala kunyumba, kuya basi. Na hata kuya. Haleluya. Haleluya. Amen. Inabidi ukue. Mimi siko najitapa na nisikwambie nitape. Maisha yangu, maisha ya mchungaji wako inabidi akujue, ajue sauti yako na ajue wewe ndio nani. Ajue probleme ya huyu mama inakuwa yae. Haleluya. Unaweza kosa kumwambia mesamu naona nana anakuambia sasa ile probleme uko na alimwambia sasa nisikose jua probleme ya mtoto wangu. Mungu hata nirevele probleme yenu nyi wote. Na sasa mimi nabakutana munjia, mimi nabasalimia, unajua alinijua njoo vile. Donc na kama haukuye mkanisa, mimi naweza baambia bakoriste be habakukuya na siko na bahesabia. Njoo mimi. Biblia inasema mchungaji anajua. Sasa nisikose bajua. Haleluya. Hapa nikiangalia tu hivi ndawaambia wenye habakukuya wote. Wanajiuliza, pastor anajua hawa watu hai. Njoo mie, ifo ni bajue. Amen. Na nikikutana munjia kama ukia kanisa na kusimamiaka, au ukia mkanisa, papa ni sikukuya jana, jana basi nikuona, juzi njoo ilikuwa mejana ukukua. Alinijua hai. Cerveau yangu iko ngufu. Inabeba vyote na inajua vyote. Na inafichika vyote. Haleluya. Nasema hivi. Tuko tunaingia mu traverse. Na mule mu traverse tunakutana na vituko vya maisha.
Na vile vituku vya maisha haiko vituku vya tuna donc physiquement ce n'est pas ça, mais spirituellement njo tunakuwa combattu. Hatukuwe combattu physiquement, mais tuko combattu spirituellement. Katika roho, katika ulimwengu wa roho ndio wanatutafuta papa. David, hakuna mwenye anakutafuta mkimwili. Wakati anaona kiroho chako ndio ataambia inabidi niue huyu mtu kimwili tu kiroho chake kikufe. Haleluya. Ukikuwa na huduma, huduma yako ndio watatafuta. Ukikuwa na kazi, kazi yako ndio watatafuta. Ukikuwa na watoto, nyumba yako ndio watatafuta. Mpaka bauwe bunyumba, mpaka bauwe buzazi usizale. Jua nini banajua kwamba David akizala watoto atazala wapastor. Sasa unapita mubituku vya maisha. Ndio nasema hii mimi baba ndugu haikunilumaka, meyenye na kuluma. Jua kwamba uko na jaribu. Utakula mabele inaisha. Muni opere na banganga batakuopere. Unaimba mwalto. Unamaliza. Unaenda mtenoro. Unamaliza. Kisha sauti inaanza. Unakosa. Munganga, si muni opere lakini. Banganga wanakuwa na sambla wanapitisha. Ngoja tukupe vumilia kwanza, uko karibu. Chunga kidogo. Unajipiga, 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 unajipiga. Kama ulikuwa na mameshe zinaanza toka pale pale. Na hakuna mwalisha kunyangula vungula. Nyimbo zolikatala imba mkanisa, utaimba tu. Hakuna mwanaenda mudeni ya Mungu. Utazimba tu. Uko nafasi ambla hapa. We dada yuko wanakuambia tuimbe. Utaimba siku. Na hakuna maisha, na hakuna miziki, hakuna ngoma, hakuna pendo, utaimba. Hey. Hey. Hallelujah. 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 Chapia Yesu makofi. Mutraverse watu wanakukatala. Mutraverse kila mtu aliyekuwa rafiki yako anakuona mbaya. Mutraverse bandugu wanakuchukia. Mutraverse kila kitu kinakatalaka. Mutraverse mwenye ulikuwa anawaza ni rafiki anakutupa nje. Lakini wakati atapata bale wote wa mutraverse wanakufuata yenu. Niko naambia mtu mmoja, kila mwenye alikukatala atakuitika. Kila alisema vibaya kwako atashangala. Anaweza kusema lakini hatafunga nyota yako. Anaweza kusema ma hatafunga neno ambayo Mungu alisema na wewe. Ambia ile pembeni yako, alisema na mimi ya kwamba ndaenda. Hata bulozi, hata buchawi, ndaenda. Na ndafika. Mwatakatala ataluona hako. Mwambie yeye peke atajionea. Niko naambia mtu mmoja, yeye peke atafanya nini? Kila atakatala kubarikiwa kwako hii mwaka, yeye peke atafanya nini? Atajionea. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Acha niseme mtu yeyote, acha niambie dada mmoja hapa ambaye balikatala, balisukuma, waliambia maneno ya kukuvunja moyo. Kila aliyekuvunja moyo, kila alikufungia njia, kila alisema ya kwamba hautaolewa, alisema utakufa ulo ulo, akakupigia kumgongo, akakupigia kumagoti, akakufulia manguo, ataona unalunga, ataona unazala watoto, ataona unaendelea. Maana Bwana aliyesema kitu mpaka akitimize kwa jina lake. Sema nina ahadi, hata kama ninachakaa, nina ahadi mpaka ahadi yangu itimilike. Bakatale baitike ndaitimilika tu. Sema ndasimama kumsimamo wangu. Sitaogopa, sitaogopa walozi, sitaogopa wachawi, sitaogopa mtu yeyote. Ambia aliye pembeni yako, siogopi mtu yeyote.
Niko naenda muushindi. Maana mimi ninaenda muushindi. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Aliyekuvunja moyo miaka inapita, umwambie wewe ambao ulinivunja moyo miaka inapita, miaka yangu haijapita, wewe ndio uliopita, watu ndio wanapita, ahadi haipitake bure. Haleluya. Israeli ilikuwa na ahadi ya kwenda wapi? Biblia inasema bakakutana Jourdain, bakakutana desert, bakafika bakakutana bahari ya Sham, Mer Rouge, banaingia sasa wapi? Mu Jourdain. Mbele bafike mu Jourdain, kukaonekana jaribu ya Jourdain. Na wewe tangia janvier uko unatembea wapi? Mu problem. Jangwa likufikia. Ulienda huku na huku, vitu vilishindikana. Ulienda huku na huku, mambo yalikatala. Lakini niko naambia mtu mmoja, mambo yako yataitika. Nasema mambo yako yatafanya nini? Itaitika. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sema mimi. Sema mimi. Sema mimi. Kila aliyenifungia njia, kila alifungia njia, ataniona nikiendelea, atanishangaa. Mambo yangu alifunga. Mambo yangu alifunga, ataone kifunguka. Ndoa yangu alifunga, ataone kifunguka. Yale jina alinipa, atanipa jina ingine. Sema yeye pekee atanipa jina ingine. Atanipa jina ya ushindi. Atanipa jina ya ushindi. Atanipa jina ya baraka. Atanipa jina ya mubarikiwa. Atanipa jina ya amani. Atanipa jina ya baba. Atanipa jina ya mama. Maana Bwana amekuja kumbuka maisha yako. Mwambie siko wa mjangwa tena. Mimi naenda. Mwambie mimi naenda mwinchi ambao Bwana aliniambia. Haijalishi vita, ndaipigana. Sema ndaipigana. Ndaipigana. Maana nina baba anayekuwa na ahadi. Mungu alimwambia atatupitisha na mpaka tufiki, atatufikisha. Waluzi, wachawi, watu wabaya wasimame. Ninaamini Mungu wa baba yangu atawapiga, atawapiga, atawapiga. Kama unaamini leo, mchapie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Sema mimi ninawakanyanga. C'est comme si uko distrait. Sema mimi walozi ninawakanyanga. Nao ni zoruba, nao ni bahari, ninawakanyanga. Krizi ukiwa nayo naitia chini ya miguu, naikanyanga. Simama naikanyanga. Simama naikanyanga. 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 Niko Myordani. Walozi waliosimama kunifungia njia sai na wakanyanga, na wakanyanga, na wakanyanga. Gesi walinifungia njia, na mimi leo nawafungia njia, na wakanyanga. Hawasiendelee mbele, wasiendelee mbele, wasiendelee mbele, wasiendelee mbele. Leo walozi, wachawi, watu wabaya waliopanga mabaya juu ya maisha yangu, sai na wakanyanga wote, na wakanyanga wote. Kanyanga hapo na ukiongea nabo. Kanyanga hapo tu. Kanyanga hapo. Ambia baba niko na kanyanga. Wale walozi waliochezea nyota yangu, waliochezea maisha yangu, waliochezea kila kitu changu, sai na wakanyanga wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niko Mjordani, niko Mjordani.
Wale ambao walinibeba leo ninabakanyanga wote, walozi wa familia, wachawi wa familia, giza yote. Amen. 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 Sema e Mungu. Fungua mikono hivi. Fungua tu mikono. Tia yoyulu. Utaipiga kama bombe. Haleluya. Sema e Mungu, mbele yangu, mbele ya njia yangu, ninapotafuta kaendelea, adui anakuja, ananifungia njia.
Mbele yangu, mbele ya njia yangu, natafuta endelea, adui wanakuja,
Ninapooa ananifungia njia, kuolewa ananifungia njia, kazi ananifungia njia, watoto ananifungia njia. Sai mikono yangu, mikono yangu uliyeniambia ni ya kufanya kazi, sahi nataitumikisha kwa kazi, kwa kupiga maadui yangu wanaotaka nisiendelee, nisifike mdestinea. Katika piga hapo, piga, tumikisha ile mikono, tumikisha ile.